A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tulifika katika nukta ya tatu ambayo kwamba ndio itakuwa ni kikao chetu cha leo, inahusiana na chuki. Chuki, ndugu yangu Muislamu, ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinavyozuia dua kupita na zinazuia dua kujibiwa. Tunakumbuka katika kipande cha dua kinasema kwamba Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu dua, Mola nighufirie madhambi ambayo kwamba inakuwa ni kuzuia dua. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinazuia dua ni chuki, kumchukia huyu, kumchukia yule, kumchukia yule, wakati ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki tuishi na chuki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuishi na mapenzi baina yetu, tupendane sisi kwa sisi, tusiwe tunadharau wengine, tusiwe hata kama umefanyiwa nini, lakini usibebe ile mpaka ukafika kiasi ambacho kwamba unachukia mtu. Haifai ndugu yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka ukutane naye ukiwa na moyo msafi, ukiwa na roho safi, ukiwa na roho nyeupe ambayo kwamba haina madoadoa. Sasa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu, akujibu, osha, jaribu kuikosha moyo wako kutokamana na chuki aina yoyote ile. Kila wakati ndugu yangu Muislamu, uko na unahisi kwamba umebeba chuki, jaribu kuikosha. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie tawfik uweze kuosha nafsi yako na uweze kuosha moyo wako kutokamana na uchafu huu, uchafu wa chuki. Na uchafu huu ambao kwamba ni uchafu wa chuki huwa pia ni kama rangi, inaanza polepole, inaanza polepole mpaka inafanya moyo na nafsi yako kuwa ni rangi nyingine, kuwa na rangi tofauti. Na pia itakapokuwa na rangi tofauti, moyo wako na nafsi yako inaathiri pia fikra ya mwanadamu, inaathiri pia fikra yako, inakuwa fikra yako ni fikra ya giza, inakuwa fikra yako ni fikra ambayo kwamba haina msingi mzuri. Kwa hivyo tujaribuni sana wakati ambao kwamba tunapotaka kumwelekea Allah, tuoshe nafsi yetu na tukoshe nafsi zetu. Jambo la nne ni inaitwa al-ujbu. Al-ujbu ni miongoni mwa vitu vibaya sana ndugu yangu Muislamu, ambayo pia inazuia dua kujibiwa au inazuia dua kujibiwa, ambayo kwamba al-ujbu ni sawa na kibri. Ni ile mtu atakapofanya jambo zuri, mtu atakapofanya jambo anaona kwamba kwa ajili nimefanya moja, mbili, tatu, najifaharisha na yale ambayo kwamba nimeyafanya. Kwa hivyo anajitangaza, na baada ya kujitangaza pengine hata kama kutoinuliwa, lakini yeye mwenyewe anaanza kujifaharisha polepole polepole mpaka kiasi ambacho kwamba inafika daraja na inafika kiasi ambacho kwamba anasema bila mimi haingefanyika hivyo, bila mimi haingefanyika hivyo, pole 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 mpaka sasa inaanza kufika katika daraja ya kibri, ni mtu kuwa na ile maringo na vitu kama vile. Kwa hivyo hiyo ni makosa na ni madhambi, na mtu hafai kuwa hivyo, hususan mu'min hafai kuwa hivyo, na hii pia inazuia dua kutojibiwa.
Anasema Imam Ali kuhusiana na swala hilo, anasema man dakhalahu al-ujbu, yule ambaye kwamba polepole itamwingia hiyo ujub, hiyo kibri, polepole itakapomwingia au kujiona ama kujisikia, anasema halaka, atakuwa ni mwenye kuangamia. Yule ambaye kwamba polepole itamwingia ujub, ile kibri, polepole polepole, anasema halaka, atakuwa ni mwenye kuangamia. Kama ndugu zangu, tujiweke nafsi zetu, tujaribu kuweka katika mizani, tujaribu kuweka katika, tuzibalance. Ikiwa itatoka chochote, itatokea chochote, kama hiko, tujaribu sana kuiweka mbali. Jambo la tano ambalo kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazuia dua kujibiwa ni arriya bila ibada, ni kujionyesha katika ibada, kufanya ibada kwa kujionyesha. Na ndugu zangu, riya ni shirk. Riya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki. Kwa nini ni shirki? Kwa ajili hautakuwa unafanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bali utakuwa unafanya kitu kwa ajili ya waja wengine, kwa ajili ya ule na kwa ajili ya yule. Kama ni kuvaa nguo, unavaa kwa ajili ya yule na kwa ajili ya yule mwingine. Hautakuwa unafanya kitu kwa ikhlas, yani kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hautakuwa unafanya hivyo. Sasa ndo katika aya pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi fawailul lilmusallin, yani ole wale ambao kwamba kwa wale ambao kwamba wanaoswali, adhabu kwa wale ambao kwamba wanaoswali, alladhina hum an salatihim sahun, mpaka mwisho anasema alladhina hum yuraun, wale ambao kwamba wanakuwa wenye kufanya riaa katika ibada yao, wale ambao kwamba watakapoingia katika ibada wanafanya riaa, wanajionyesha, fanya hivi kwa ajili ya mtu fulani anione, fanya hivi kwa ajili ya mtu fulani anione, yani ibada kwa ujumla, ibada kwa ujumla. Hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa itakuingia nukta chembe chembe ya kujionyesha katika ibada yako, jaribu sana, jaribu sana ndugu yangu Muislamu kujiweka mbali na kujionyesha. Utakuwa umevaa nguo ya Allah subhanahu, yani utakuwa umefananisha, afwan, utakuwa umefananisha yule ambaye kwamba unajionyesha kwake na Mwenyezi Mungu, utakuwa umeweka katika mustawa moja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi ingia katika mustawa moja na mtu mwingine duniani, maana yeye ndo ambaye kwamba ametuumba na yeye ndiye ambaye kwamba ametuweka katika ardhi hii. Sasa ukimweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu mweke katika level moja na kiumbe, haitakuwa ni sahihi na pia itakuwa ni haramu. Imepokewa hadithi, imepokewa kutoka kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna bwana ambaye kwamba aliingia kwake ambaye kwamba anaitwa Shaddad ibn Uwais ibn Aus afwan, anasema dakhaltu ala rasulillah, niliingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faraaitu fi wajhihi masaan, yani niliona katika usoni mwake kitu ambacho kwamba kidogo kiliniingiza tashwishi mimi. Fakultu, nikasema ma alladhi ara bik, nini ambaye kwamba ninaona ambayo haikufurahishi ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa ajili mtume ni a'dhamul khalq, ni kiumbe kibora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqal, akasema Mtume, akhafu ala ummati, ninahofia umma wangu, ashirka, ninahofia juu ya umma wangu nini? Shirki, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqultu, nikasema aishirikuna ba'dak, je, watafanya shirki baada yako? Faqal, akasema Mtume, ama innahum la yaabuduna shamsan wala qamaran, hawaabudu jua wala qamaran, wala haabudu mwezi, wala wathanan, wala haabudu sanamu, wala hajaran, wala haabudu mawe, walakinnahum, lakini watafanya nini? Watakuwa ni wenye kujionyesha katika amali yao, yani amali yao watakuwa ni wenye kuifanya kwa ajili ya watu wengine waone wenye Waona. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.